Kwa kifupi, kampuni ambazo zimeshiriki katika huu mnada wa leo ni kampuni 17. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bei tulizokuwa nazo hapo zilikuwa ni bei 68. Na kati ya bei hizo kuna bei zingine ambazo watu walikuwa wameomba maghala ya Nachingwea, lakini ghala lolote. Kwa hiyo ilikuwa inatubia kazi, lazima ujue ghala hili bei ya juu ni ipi, na ukiona mkulima mwingine ukiona bei ya ghala ya aliyeomba ghala lolote itakuwa na tija kwenye ghala fulani, ni lazima tuzipeleke. Ndio maana ulikuwa unaona tulikuwa tuna mijadala sana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tani ambazo tunazo katika siku ya leo, tani 7,225 na kilo 504. Kama alivyokwisha kusema mwenyekiti kwamba tuna mifumo miwili, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunauza kwa njia ya boksi na kwa njia ya mtandao au TMX. Na bei ambazo nitazisoma hapa zimetoka kwenye box, na nitaanza na ghala la Kilimani. Ghala la Kilimani ambalo ni ghala liko Nachingwea, lenye tani 702, bei ya juu ni 2405 na bei ya chini ni 2360 kwa mujibu wa mzigo wetu ambao utakuwa uko pale, utakuwa umekwisha. Lakini nikienda katika ghala la Lindi Farmers pia ambalo lipo Nachingwea lenye tani 1594, bei ya juu ni shilingi 2435 na bei ya chini ni 2405 na mzigo utakuwa umekwisha. Pia nikienda katika ghala la Pachani lenye tani 1122, bei yetu ya juu ni 2438 na bei ya chini 2376. Kwa upande wa Liwale, yaani Umoja, bei ya juu itakuwa 2348 na bei ya chini itakuwa 2301. Nitakuja kwa ghala la wenyeji Lipande Ruangwa lenye tani 2817 na kilo 361, bei ya juu ni 2405 na bei ya chini ni 2315.
Jina naitwa Rashidi Isa Mkwipunda, mkazi wa hapa Ruangwa, Ruangwa mjini.
Ndiyo. Ehe.
Kulingana na mnada wa leo, sisi wakulima tumefurahisha nao kwa sababu bei ya 2405 bei ya kwanza, ya mwisho 2315.
Ndiyo.
Hivyo sisi tumefurahi na tumeshakubaliana sisi wakulima kwamba hiyo kilimo hiyo na hiyo bei tuuze kwa mnada huu wa namba 2 wa hapa Ruangwa.